Ayoma TV tupo Morogoro, pambano la TWAHAKIDUKU dhidi ya Alex Kabangu Morogoro, na mfalme wa Morogoro mwenyewe tunaye hapa Afande Sele. Bwana, mambo vipi?
Bana, poa poa, inakuwaje?
Kwema.
Mungu anasaidia kaka.
Hebu sawa, huu ni pambano ambalo limeletwa Morogoro. Wewe kama mwana Morogoro, mfalme wa Morogoro, umepokeaje kuona TWAHAKIDUKU na Alex Kabangu pambano linachezwa Morogoro?
Kwanza nawapenda wote wadogo zangu, nampenda mdogo wangu Twaha, napenda mdogo wangu Alex Mkongo, sababu Afrika ni moja. Lakini pia napata fahari kuona pambano kama ile kimataifa inafanyika nyumbani kwetu Morogoro, ni kwa sababu itafungua fursa nyingi nyingi na nyingi, isipokuwa labda nitumie masiku washauri wa bondia wachanga wajifunze kupitia hili jambo la Twaha leo, sababu naye ni mdogo kama wao. Kwa hiyo inawezekana kila mmoja akaweza kuliko hivi. Kwa hiyo ushauri wangu, kwa hiyo nashukuru, pia nawashauri kwamba kupitia Twaha wengi wajifunze, wafanye kama yeye, ili mafanikio ya kiuchumi, ya kijamii yazidi kuonekana hapa kwetu.
Bondia Morogoro kwenye matukio kama haya wanatafsiriwa nini TWAHAKIDUKU? Ajifunze nini kwa TWAHAKIDUKU, performance yake mpaka hivi leo?
Wajifunze nidhamu ya hali ya juu, sio nidhamu ya kumzuga mwalimu, nidhamu ya kudumu. Kinachombeba Twaha pamoja na umri, lakini pia nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ya mchezo haishi kwenye mchezo, nidhamu yako iende mpaka kwenye kuishi na watu. Sababu leo watu wengine wamekuja hapa sio wapenzi wa ngumi, isipokuwa wanampenda Twaha sababu ya tabia zake nzuri, anapenda watu, anaheshimia na watu, hamdharau mtu, anajishusha. Kwa hiyo wajifunze mambo kwenye maisha, yana maana sana.
Vipaji vya Morogoro, ukizungumzia Stamina na kuzungumzia yeye ambaye ni legend, Twaha pia ni kama unavihesabu. Nini kauli yako wewe kama mtu ambaye umekaa Morogoro kwa muda mrefu, kwa vijana ambao wanakuwa Morogoro na vipaji lakini wanavificha, hawashindwa kuvitendea haki?
Mimi nadhani jambo la muhimu ni kwa wale ambao wana nafasi wawasaidie wale ambao hawajatokea, kwa sababu wale hawajifichi, isipokuwa wale ambao wana nguvu hawawasaidii. Kwa hiyo napenda kuona wale ambao wameshatoka wamefanikiwa, wawabebe hao ambao wanaweza kupambana. Hiyo inaleta mafanikio makubwa zaidi, kama za kina Baraka Bushehe, Juma Kilaza, Salum Abdalla, kina Majuto Mbugani kama zamani.
Tasnia ya muziki sasa hivi kuna swala linaloendelea kuhusiana na issue ya msemaji wa wasanii. Kwako wewe, ili swala la msemaji wa wasanii Steve Nyerere mpaka akajiuzuru, uliona umeleta tafsiri vipi, umelionaje mpaka kufikia hivi sasa?
Mimi nimeona Steve amejiuzuru, BASATA ametoa tamko na wapongeza wote. Nampongeza Steve kwa kujiuzuru kwa sababu amejielewa, napongeza BASATA kwa maamuzi, kwa sababu siku zote huwezi kuongelea wingi wa kunguni kwenye eneo ambao hajawahi kulilalia. Kwa hiyo Steve asingeweza kujua mambo mengi ya sanaa sababu hajawahi kuwa msanii wa muziki wetu. Kwa hiyo nampongeza kwa busara zake, nampongeza BASATA kwa maamuzi yao, lakini napongeza wasanii kwa kuungana kupigania hili jambo lifikie mwisho, bora mtu ambaye anastahili eneo. Steve ana akili mno, anajua, lakini kwenye ile nafasi ya kustahili ni hapo tu.
Steve alikuwa ni sahihi kwenye eneo lile? Alikuwa mtu sahihi?
Ni sahihi kwenye maeneo mengi, hata ya kuigiza, hata mambo mengine ya kuchekesha, lakini lile eneo la kusimamia wasanii kuwa msemaji hakuwa sahihi kusema ukweli kabisa, hata kidogo.
Nani ambaye ana viashiria vya kukaa kwenye eneo lile? Ana character hizo.
Tumekuwa wengi, tumekuwa wakubwa, tuna akili nyingi. Najua Sugu ana majukumu, lakini ndio maana fasiri ya kale Sugu ana majukumu, lakini kuna mtu kama Mkoloni. Mkoloni ana akili nyingi sana, ana nafasi. Na wapo watu ambao wajanja wa mjini kama Dully Sykes wana nafasi. Kwa hiyo nikiona kuna watu wengi kina Terry Fanani wana nafasi, siwezi kuwahesabu, lakini nafikiri wenye sifa ni wengi, wenye akili nyingi. Hata Pifa Kimajani producer anaweza, Master J anaweza, Ludigo anaweza.
Hata uweje, maana inazungumzwa shirikisho lile, hata kuna baadhi ya wasanii hawapo kwenye shirikisho.
Ni kweli
Wanapiga vita nafasi kama zile ambazo wanapewa watu wengine ambao wenyewe wanasema kwamba Steve ni mtu wa connection, angeweza kuiboost sanaa iende mbele.
hii sanaa hatupendi kuibusi kwa connection, tunapenda kuibusi kwa ujuzi. Connection maana yake ni ujanja ujanja, connection maana yake ni wizi, connection ni utapeli, connection ni ukuaji, connection ni mambo mengine mengi, tuongee mengi mabaya, hata ushoga ni connection. Hatupendi connection, tunapenda mtu ambaye ana ujuzi na lile jambo anaweza kulisimamia kwa akili yake, ana utaalamu nao na uzoefu nao, ndio huyo, sio connection.
Kwa hiyo issue ni kwamba wasanii watumie nafasi hii kujifunza kwamba vikao ni muhimu, mikutano ni muhimu, mikutano ni muhimu. Wasipuuze kuwa wanachama hai, wasipuuze vikao, wasipuuze wito wa BASATA, ili tusipate chaguo lingine ambalo sio sahihi kama Steve. Lakini kumpitisha mtu kwa ajili ya connection maana ni kuamua kwa kuwadi au kiongozi wenu bila kujua kama anajua anachokifanya. Kwa hiyo connection ni upumbavu tu. Kwa cha msingi ni mtu kuwa taaluma ile ambayo Steve hana kwenye usemaji wetu. Kwa hiyo iko hivyo.
Shukrani sana afande.
Pamoja ndugu yangu. Much respect ndugu zangu.
Unataka tupe ladha?
Wasubiri wimbo mpya unaitwa Bila Marekani. Watasikia kidogo yani. Watapata elimu, watajifunza na dunia itakuwa sehemu salama ya kuishi kama wataelewa wimbo unaokuja wa Bila Marekani.
Nikutakie utazamaji mwema.
Asante ndugu yangu, Mungu awabariki sana.
Aiwa, shukrani sana mtazamaji wa Ayoma TV. Huyu alikuwa ni Afande Sele, mfalme wa Morogoro. Ukuja Morogoro lazima uzungumze na mfalme. Mfalme mwenyewe ndio huyu hapa. Nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Ayoma TV.
Magufuli anatia, Achuma Magufuli anatia, Mzee Magufuli anatia, alale mapeponi anatia, Mzee Magufuli anatia, alale mapeponi anatia, alale jembe letu anatia. Wewe nitahakikisha ninatenda mema mpaka siku nafukiwa mbele za haki nitathibitisha kwamba mimi sina hatia, nitahakikisha ninatenda mema mpaka siku nafukiwa mbele za haki nitathibitisha kwamba mimi sina hatia. Awasiishi jela anatia, Mzame anatia, Misi Madili anatia, Misi Kilosa anatia, Wazee Morogoro anatia, mwanangu Neva Bei anatia, mwanangu Mishe Musa anatia, yeye amethibitisha. Mwanangu Ilanda, mwanangu Ilanda, kama TWAHAKIDUKU amethibitishwa. Twende kazi, inatosha Musa, inatosha sana, hatuna hatia. Mungu ametupenda zaidi.